Asante Mheshimiwa Spika. Hii nauliza mara ya tano. Seriously. Kata ya Kihagara watu wanalala watano watano wanne kwenye kitanda. Ni lini wodi itajengwa katika kijiji cha Kihagara kwa ajili ya kituo cha afya Kihagara?
Mheshimiwa Stella Manyanya, kama unauliza mara ya tano na ni swali la nyongeza, nafikiri lije la msingi ili ujibiwe swali lako kikamilifu, kwa sababu kama ni mara ya tano alafu unauliza kitu hicho hicho na bado majibu hayajakutosheleza, mimi nashauri swali lako lije kama swali la msingi ili uweze kupata majibu mahususi kwa ajili ya hicho kituo cha afya.
Mheshimiwa Spika, ni pamoja na maswali ya msingi.
Au ulishauliza hayo ni ya msingi?
Nasema nilishauliza pia swali la msingi kuhusiana na swala hilo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nimwahakikishie Mheshimiwa Injinia Manyanya kwamba nia ya serikali ni kuhakikisha inaendelea kuboresha huduma za afya msingi, na ndio maana serikali inatoa fedha kwa awamu kwa ajili ya kuimarisha miundombinu katika vituo vyetu vya afya, hospitali na zahanati. Naomba nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali kupitia serikali kuu, lakini kupitia mapato ya halmashauri itaendelea kuleta fedha kwa awamu kwa ajili ya kuendelea kuimarisha na kukamilisha miundombinu yote inayohitajika katika kituo hichi cha afya ili wananchi waweze kupata huduma iliyo bora katika kituo hichi ulichokitaja Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kama ni uhalisia kwamba mbunge ameuliza hii ni mara ya tano, ni dhahiri iko sababu. Iko sababu ya hicho kupata majibu mahususi kwamba ni lini hilo wodi. Umesema ni wodi, Mheshimiwa Stella? Kuna haja ya kupata majibu mahususi kuhusu hiyo wodi, kama ni halmashauri inajenga au ni serikali kuu ama ni nani anapaswa kujenga. Nafikiri kuna umuhimu huo, kwa sababu kuuliza swali mara tano la kitu hicho hicho inakuwa kidogo inaleta changamoto.